Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana mwana HAS_BILLION, ninatambua fika ya kwamba wewe ni namba moja ambaye umekuwa ukitamani kufahamu hivi kweli kuna ndoa baina ya MAJIZZO pamoja na ELIZABETHMICHAEL. Sasa mimi nikwambia kwamba ndoa imeiva na nina details zote kwa ajili yako. Sasa kabla sijakupeleka kwenye hizo detail, ikiwa ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, wewe ni mtu wa muhimu sana kwangu. Nikuhakikishie kwamba niko tayari kukukaribisha kwa habari kubwa zaidi ambazo zitakuwa zinajitokeza Tanzania, na niko tayari kuhakikisha kwamba nakusogezea update zote za mastaa ambao unawapenda duniani kote. Sasa nikukaribishe uweze kujoin na jamii HAS_BILLION kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia kwa kubonyeza button ambayo inakuja mara baada ya kusubscribe, yani alama kikengele, ili uweze kuzipata notification zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu hivi ni kweli kuna ndoa baina ya MAJIZZO pamoja na mrembo wetu LULU aka ELIZABETHMICHAEL aka mrembo ambaye amewahi kuteka moyo wa Steve Kanumba aka mrembo pekee ambaye amewahi kujifanya yeye ni namba moja kwenye kila jambo ambalo MAJIZZO amekuwa kiwish kulipata mpaka kuteka moyo wa MAJIZZO, na hatimaye MAJIZZO akaingia ndani ya moyo wa ELIZABETHMICHAEL pia. Sasa wale wote ambao walikuwa wanatamani kuona ndoa inafungwa, ni kwambie ya kwamba kuna uwezekano ndoa ikafungwa muda wowote ule kuanzia muda na wakati kama huu. Kwa kutumia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram, akaunti ambayo inamilikiwa na ELIZABETHMICHAEL aka LULU, tumepata kufahamu uhalisia juu ya ndoa baina ya MAJIZZO pamoja na LULU. LULU ametuthibitishia haya yote kwa kutupatia picha ambazo zinamuonesha akiwa amevaa ring, akiwa amevaa ring, I mean akiwa ameivaa pete ambayo hii wanavaa watu wachache sana kwenye maisha, na wanaovaa ni wale ambao wametunukiwa zawadi hiyo ya kuweza kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano ambao ulizaa kitu chanya at the end, wakafanikiwa kuweza kuingia kwenye ulimwengu wa maisha ya ndoa. Unaambiwa LULU kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram alitupostia picha tatu tofauti ambazo mwana HAS_BILLION nitazichambua hata kama uzioni, ili uweze kujua ni picha za namna gani, lakini pia kwa nini hizo picha aliamua kuziposti. ELIZABETHMICHAEL aliweza kuweka picha ya kwanza ambayo ndo picha ambayo mimi nimeweka kwenye hii account ya YouTube, kwenye hii video ambayo unaitazama right now, picha ambayo inamuonesha akiwa amevalia pete mbili kwenye vidole vyake. Pete ya kwanza amevaa kwenye kidole cha pili kutoka kidole kidogo kabisa, na pete ya pili ameivaa kwenye kidole cha pili pia kutoka kidole gumba ambacho amejaliwa kuwa nacho kwenye mkono wake. Lakini pia ELIZABETHMICHAEL aliweza kuachilia caption ambayo ilikuwa inaonyesha hali ya nyota nyota, akawa hajaongea jambo lolote lile ili kuweza kutuambia ni nini ambacho alikuwa anakimaanisha. Lakini kama kawaida mwana HAS_BILLION, siku zote sisi wabongo tupage picha, mambo mengine tunakuwa tunamaliziaga wenyewe. Oh yeah. Hiki kimeweza kutupa picha kwamba ELIZABETHMICHAEL amevishwa pete, na hii pete ni moja kati ya pete za msingi sana kwenye maisha ya watu ambao wanakuwa wanaingia kwenye maisha ya ndoa. Na of course kitendo cha yeye kuweza kufanya hivi kimefanya watu wengi kuweza kuzungumza mambo mengi kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini kikubwa zaidi ametuwekea pia picha nyingine ambayo inaashiria kwamba huenda Wanayamaliza maisha ya tetesi za kuingia kwenye ndoa. Lakini pia mwana HAS_BILLION hakuweza kuishia pale, alitupostia pia picha nyingine ambayo inamuonesha akiwa yuko kwenye mavazi yanayofanana na mavazi haya ambayo unayatazama, na kisha akawa amevinyenyua vidole vyake na kutuwekea hali ya tabasamu ya mahabati kwa namna moja ama nyingine. Kwa wale ambao ni wataalamu wa mambo, walipoitazama ile picha ambayo alikuwa ameiweka kwenye akaunti yake ya Instagram, waliweza kwenda moja kwa moja kwenye baadhi ya vitu ambavyo tunaviita hili picha limejipa lenyewe, yaani hii picha imetupa majibu yenyewe. Na of course ilikuwa ni kama sehemu ya kuashiria kwamba Elizabeth Michael anaenda kwenye ulimwengu wa ndoa ambao tulikuwa watu tunawishi kuweza kuona. Lakini pia picha nyingine ya tatu ambayo aliiweka ilikuwa ni picha ambayo alikuwa kama vile anajikuna jichoni. Picha ambayo ilikuwa inamuonesha kama vile kuna jambo ambalo anatamani kutuambia, anatamani kuniambia HAS_BILLION, lakini kama vile ana sita fulani hivi. Lakini hivyo mimi nikaipata pia nikasema wewe, hii ni kwa ajili ya mwana HAS_BILLION kuweza kutambua ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Elizabeth Michael, na of course pia nimeipata, na hivyo ndivyo ambavyo mambo yako. So mwana HAS_BILLION, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Elizabeth Michael huenda anaingia kwenye ulimwengu wa mahusiano, ulimwengu wa watu ambao of course kwa namna moja ama nyingine wanaenda kuona Elizabeth Michael akienda kuitwa mama kijacho anytime t. Wanasema kishaingia kwenye ndoa ukawa na uwezo wa kubeba mimba na ukawa na uwezo pia wa kuitoa hiyo mimba. So kuichoropoa, no, uwezo wa kumpa mwenzako pia mimba. Kinachosubiriwa ni kuona matunda ya kile ambacho kimewapeleka kwenye ndoa. So unajua kule tunaenda kufanya nini? Noma sana. So ni kitu ambacho of course kila mmoja anatamani ukiona, na of course Elizabeth Michael pia anatamani kukiona kikipokea. Tunatambua kwamba Elizabeth Michael hana mtoto, kwa hiyo kama kiingia kwenye ndoa tunategemea kuona mtoto, na of course pia Majay MAJIZZO tunategemea kuona akipata mtoto mwingine, lakini Majay tunafahamu ya kwamba tayari ana watoto. Yeah, tetesi zinasema hivyo, Majay tayari ana watoto, na mwana HAS_BILLION pia anatamani kuona watoto wengine akiwapata kutoka kwa Elizabeth Michael ili maisha mengine mapya pia yaweze kutengenezwa kwa namna moja ama nyingine. Ndo hivyo bwana, tumeshapata airtime ya kutambua kwamba Lulu amevishwa pete ambayo hiyo pete inatuashiria kwamba ndoa inakuja at any time t, na nina uwezo wa kuhakikisha kwamba pia nakusogezea hii update mara baada ya ndoa kuweza kujitokeza, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kuipokea hii update mara punde itakapokuwa imejitokeza. So mwana HAS_BILLION, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION ili usije ukapitwa na udakudaku wote ambao utakuwa umejitokeza kuhusiana na ndoa hii, nami nitakuwa tayari kukujuza, ikiwezekana kukuletea video kamili kwa kile ambacho kitakuwa kimejitokeza. Nikutakia time njema, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipata hizi update masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.